Changamoto inayowakumba baadhi ya wasichana wakati wakiwa kwenye siku zao za hedhi bado haijapata suluhisho la kudumu na hivyo kuwakwamisha kwenye mahudhurio mazuri shuleni. Taasisi ya vijana iitwayo Tai Tanzania inahamasisha utafutaji wa utatuzi wa changamoto hiyo kwa kutumia ubunifu wa vikaragosi kuonesha hali inayowakumba mabinti walio shuleni ambao hawana huduma ya kuwastiri wakiwa hedhi. Faraja Sendegea anaarifu zaidi.
Wasichana wamekuwa wakikutana na vikwazo vya kibiolojia linapokuja suala la usawa katika upatikanaji wa elimu. Hedhi si jambo linalozungumzwa kwa uwazi katika jamii nyingi kwa kuwa limefungamanishwa na aibu. Hali hii huwafanya wasichana kukosa msaada wanapouhitaji. Tai Tanzania ni taasisi ya vijana wanaotumia teknolojia ya vikaragosi kuwasilisha simulizi halisi za changamoto za hedhi kwa wasichana shuleni.
Tunafanya kama kivuli cha watu ambao hawawezi kusimama na kujitokeza hadharani na kujisemea kwamba mimi napatwa na hii shida.
Pole Sophie, inuka ujifunge huu mtandio, alafu twende tukamwambie mwalimu.
Nini? Aka, sitaki mambo ya kwenda kudhalilishana.
Unakosea. Kumbuka mwalimu ni mzazi wa pili huwapo hapa shuleni. Alafu kumbuka yeye ni mtu mzima, anaelewa haya mambo. Twende basi. Inabidi tu tupambane na hali yetu.
Lakini kama nilivyowaambia, walimu wa kike wote ambao wangeweza kuwasaidia hawapo, na sisi kama shule hatuna hizo pedi za akiba, ila nafikiri hii inaweza kuwasaidia. Sitatosha eh?
Ndiyo, asante mwalimu.
This cannot be the same scenario in every school. And I could say
Alichofanya mwalimu hapa hakiwezi kutokea kila shule, lakini nadhani pia haiwezi kuwa sahihi kwa kuwa wanafunzi watundu wanaweza kudanganya na mwalimu hana namna ya kuthibitisha.
And there isn't really a way to confirm that she's telling the truth or not.
Pendekezo la mshauri wa masuala ya kijinsia ni shule kuwa na taulo za kike za dharura.
Yaani angalau katika zile pesa zinazopelekwa kama capitation grant au katika pesa ambazo zinatengwa na halmashauri ziwepo, zitolewe asilimia chache, zinunue taulo hizi, ziwekwe kwenye kila mashule kama emergency, kwa sababu watoto wetu wengi bado hawajajua kuuelewa mizunguko yao.
Kwa pamoja tunaweza kuchangia maendeleo ya elimu kwa mtoto wa kike kwa kumsaidia kumudu changamoto za kibiolojia zinazomkabili.